So my people,
Daddy na mimi.
Nataka karibuni tena kwa hii channel. Karibuni kwa hii channel. Mzungu hapa anawasalimia. Sema hi. Hi, high five. Ah, Mzungu amewasalimia.
Daddy na mimi.
Mzungu hapa amewasalimia. So guys, ni afternoon tarehe 8 mwezi wa pili Feb, na tuko hapa kwa hii nyumba yetu. Naona kaboyboy yeye anacheza na mpira hapa, anacheza na mpira. Na babe upande huu mwingine
Daddy,
wanapanga manguo.
Daddy. Mimi
They are arranging the clothes. Hizo nguo tumezitoa. Clothes. Clothes.
Sawa tu, bora ieleweke.
Ndio. Ya, wanapanga manguo tulikuwa tumezifua jana asubuhi. Kwa hivyo leo ilikuwa ni kuanua tu na kupanga kwa bags. This is the first bag ya kuweka manguo za babe. Yeah. You see his skirt nimemwona nayo mara mingi. Yeah. Yeah. Hii ni bag ya kuweka nguo za babe. Hii ni ya kuweka za mbele. Naona jacket, uniform ya shule. Yeah, na tusweta na tutops na kuna kofia monkey face. Kofia monkey face. Yeah, alafu the big box ni ya kuweka nguo za kabebi.
Daddy.
Huyu mdogo, huyu mdogo. Why we call him Apostle. Hizi zote ni suti za blue. Hizi ni suti. Hizi ni suti za blue, zilikuwa suti. Yeah. By the way, haka ni kakitambaa tulibuy huko study tukiwa tumeenda shughuli fulani huko town. Yeah. Only 10 bob, imagine. Kako smart, ni kasmooth, kanaweza saidia mtoto kwa kutoa homa, kwa sababu wengine wakitoa homa wanabaki na vidonda kwa mapua wakitoa na kitu rough. So tukambuyia kitu smooth. Kwa hiyo box ndio tuna fix manguo za kabebi mdogo Apostle. Na I remember this box, babe, ulipewa baada ya kujifungua pia huyo mtoto, si ndio? Ya, alipewa baada
Kifuniko yake imeandikwa Toto Box.
Ya, baada ya kujifungua huyo mtoto. Kabebi pia tukamwacha kwa box yake. So at that end, on that end ni ya kuweka manguo zangu. Ya kuweka manguo zangu na mablankets na ambazo hazitumiki. Pia blankets zingine za watoto tumehang huko juu, ile ni pani ya chapo. Tumehang huko juu.
Niweke huko.
Ya. Hiyo ni bag tumeweka our main documents.
Ngoja nikupee mingi.
Documents zingine za maana. No. Wako hapa anaendelea kukunja. We. Na longi zangu vile beba anazikunja proper.
Daddy. Daddy ni hapa.
Pole, utapona. Utapona.
Alikuwa ma. Anapanga manguo.
Mama anapanga manguo, anakunja. Tuweke kwa bags. Tuweke kwa bag.
Kwa bag.
Kwa bag.
Kwa bag. Daddy.
Naona hizi ni zangu, nipeeni. Hizi ni zangu, nipeeni. Vile nimewaambia hizi. Hizi zinakaa huku ndani. Huku.
Shika.
Zitatoshea guys. Zitatoshea. Acha tuweke tu tuone. Acha tuweke tu tuone. Acha tu fix hapa. Kuna ingine hapa kwangu.
Shika.
Oh, shati ikulangi nafasi kubwa. Kuna ingine? Okay.
Let me come back.
Daddy, Nilivaa hii.
Hii ulivaa ni yako ama ni ya kabebi?
Si yangu, si ya kabebi. Ni yangu.
Ah, najua naipenda sana.
Nashika weke.
Ndio manake.
Daddy, shika.
Hiyo ni yako, weka hapo. Eh, hapo hapo ni kwako. Huko ni kwa mama. Hapa ni kwa kabebi.
Hapa ni kwa kabebi. Mom, leta.
Hizi.
Niweke. Haya, hii ni ya kabebi, so inaingia kwa kabebi.
Na hizi.
Hii kofia Ya toto na ya kabebi.
Leta. Ya toto.
Yangu ndio hiyo nitawa nao.
Ya kabebi. Wow, daddy nilivaa hii. Hii yangu.
Pia hiyo.
Hizi tu tulongi wakati kuna baridi mingi tunavalishanga mtoto na hizi school uniform. Dress ndio hii. Na ziko mbili kama hizi mpya kabisa. Hii na hii jacket kukiwa na baridi ama anavaa na aka kalongi kukiwa na baridi sana. Hii. Lunch time juu ni shule iko karibu na mwendea. Nakuja na mtoa sasa namvalisha light kama skin tight. At least asisweti sana pia. Akuwe comfortable.
Yeah. What a good young mother. A beautiful good young mother. Eh.
Guys, kafianza katoto kangu ka kwanza.
Mom, hii nitavaa hii. Hii, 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 hii.
Kesho ukivaa hii unaniachia nafua, unavaa hii tena.
Eh.
Yeah. Wanavaa watoto wanavaa, msichana wanavaa dress ya
Kuna joto sana.
Leta, nipe daddy.
Kuna joto, hakuna ile baridi kali.
Sweta dark blue.
Nipe daddy.
Anavaa tu sweta ya shule tu.
Na kofia ya dark blue.
Hizi zinaendananga hivyo.
Toto, hiyo ni yako, inaingia hapo tu.
Nilisahau kukupea hii shati.
Yeah, this shirt is mine. Mine, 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 mine. My clothes. Beba, alafu nikuulize kwa hii nyumba unaona nani ako na manguo mingi?
Ni wewe.
Hai, watoto.
Watoto, si ndio?
Eh, look at this bag, look at this bag.
Daddy.
Ni watoto.
Ah,
Alafu sasa sisi.
Nipe daddy.
Hiyo ni ya kabebi.
Leta. Eh. Hii ni ya kabebi.
Guys, hii ni ka Baby warmer.
Ya huyu. Ya huyu.
Let me come to you,
Na mimi nipige picha.
Hii ni ile nilipewa nilipojifungua. Guys, na tu vitu twingi twingi tu gifts. Smart tu. Mama acha kushikashika sana. Guys, napendanga vitu bright. Hata kama nyumba kana joto, hata kama nyumba iko hivyo. I like bright colors and the smart clothes. Vitu zenye mtoto ukimtoa kwa maji hivi, ukimlaza hapa kisha ukafungafunga hivi na ukalaze kwa ile baby blanket. Pia katasikia ile comfortable na ile love of the mother. Babe, shika hii nisaidie.
Hii ni ya kabebi. Sema ikae huko.
Vitambaa msishangae ni za kazi gani. Saa zingine mtoto anaweza mwaga maji kwa kitanda.
Toto, ukisumbua mtoto nitakuchapa.
Wakikunywa. Saa akikunywa maji wanamwaga maji kwa kitanda. Unachukua kitambaa kama hiki.
Yeah.
Unashika hivi na unaishika hivi, alafu kisha unapanguza kwa makini, inakauka ndio waendelee na kucheza. Sana sana huwa inasaidia hivyo.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daddy songa. Nipange manguo.
Babe,
Hizo ni za kwa box.
hii ni ya hapo hivyo kwa kambebi hapo kuna hiyo kitambaa ya yellow. Shika hii pia upe daddy. Guys, pia hii leso nilipewa nilipojifungua. It's very nice.
Shika.
Eh, babu na leso. Let me tell you nini, acha niwaambie kwanza. Babu anapenda leso, guys.
Ndio hii.
Yaani is that woman na ambaye mambo ya lesos ako na four, you have four?
Daddy ndio hii. Daddy Daddy ndio ya kabebi.
Uko na zaidi ya nne, si ndio?
Daddy ya kabebi.
Imeandikwa mapenzi ya mama.
Tulia mami. Iko wapi ya kabebi?
Ndio hii.
Aya, socks.
Tutaweka mami.
Aha. Eh, kuna?
Tutaweka. Weka hapa mama isikusumbue ukishika. Kuna hiyo ya green ya kamamu akizaliwa, kabla azaliwe. Kuna hiyo ya green sasa yake ya kwanza. Kuna ile nilizawadiwa na mama ile ya bendera ya Kongo.
1, 2, 3.
Kuna ile ya orange imeandikwa Hakuna mtukufu ila Mungu pekee.
Pu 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 pu.
Kuna hii ya white. Hii ya white naipenda sana guys, nitakuja kuiona tu. Alafu hii ya blue mbegu ameshika ndio ya tano. Nyingine gani? Na niko na kikoi yenye huwa hata situmii.
Ile kikoi ile tulianza live naye.
Ile kikoi. Eh, hiyo hiyo hiyo.
Eh.
Guys, hiyo kikoi nilizawadiwa juu ya kukuwa mtiifu nikiwa shule.
Leta nipe daddy.
Sasa za mtoto wetu za shule guys, ni ya zile zingine ni safi.
Yeah.
That is, zile zingine ni safi. So huwa nazingizanisha hivyo ndio in case of ukitafuta usichukue moja moja, ingine hatujui mahali iko. Toto, stop disturbing mtoto.
Unagonga mtoto.
Stop disturb kabisa.
Simsumbue, si unaona anasikia usingizi. Anataka kulala.
Anangoja tu uchukue hiyo ball yake alie.
Pale side ingine.
Ah, anataka alale, usimsumbue. So another thing guys, hizi socks tunaziwekanga mahali pamoja kwa box zetu hapa ya tunguo tudogo tudogo, so zikimix na manguo kubwa ni
Juu ni kidogo kidogo zisipotee.
Nataka tubebe.
vigumu kuzipata. Tunawekanga kwa tu box twetu hapa.
Shika upende mtoto.
Hii ni doli ya mtoto.
Shika.
Shika.
Baika za mtoto,
Shika.
baika za mbule, baika za mbule.
Mtoto, nipe ile ya kuweka vitambaa.
Nakosa kitambaa.
Karatasi.
Alafu
Hebu imagine kazi ni kusaidiana. Manguo zilikuwa mingi hivyo zishaisha.
socks za shule.
Harakisha mama.
Hizi ndio tu box, taonyesha mahali huwa tunazifix. Tumetoanisha ndio tupange. Hii ni kiskidi ya kuweka tu vitambaa tu vitambaa.
Mama, hata niweke.
Ngoja nakupea saa hii. Nashika baba. Guys, huyu mtoto anakuanga na bidii sana, bidii sana.
Bidii sana.
Unapofanya kitu anatamani sana akusaidie, hata kama ajui, ajifunze. Huyu mtoto yani ni mzuri tu. Pia yule huwa hakati tamaa kabla amalize chenye alikuwa anataka. Yani nashukuru Mungu, si kwa sababu ya uzuri wangu, ni upendo.
Ndege.
Inanionyesha, ni ishara ya Mungu kunionyesha upendo alionipa kupitia hawa watoto. Guys, sijui kama mnaonanga kuna watu warembo, watoto hao wanakaa tu wa kutamausha.
Itakuweka chini.
Itakuangusha mama. Ona, beba tu polepole uende uweke pale.
Si unajua mahali inawekwa? Wapi?
Hapa.
Hebu weka sasa. Sasa tumemaliza guys, ni kurudisha rudisha stuffs vile zilikuwa.
Pole pole mama, usiteleze nayo.
Inawekwa hapo chini ya meza.
Huyu akisikia baridi leo atavaa hii. Ndio kesho akienda shule akivaa school uniform na mbaki nayo naisafisha. Naifua. Guys, ukiwa na watoto inahitaji tu ujipange kulingana na uwezo wako. Kuna kitu nilikuwa nataka guys niwaonyeshe. Leo tulipika chapati na mboga smart. Babe, kuja tu.
Wataona. Acha tuonyeshe kwa the next video.
Tutashoot ingine.
Imefika 15 tukikula, ukirudi tukikula. Sawa?
Haina shida.
We will show you good thing, something yenye ambayo tumepika.
Something amazing.
Chapati tumekawia kupika kwa hii nyumba, tutawaonyesha how smart they are. Sawa? Saa hii ni afternoon, tutawaonyesha evening.
Akiwa nakaa hivi nasahau kaa niko na simu.
Ai, babe kasimu bwana. Hebu kafinya uone. Uone kama bado kako sawa.
Yaani guys, nilikaa sana tu bila simu. Na ni nzuri, oneni tochi yake. Ni ile ya hapa hivi kando, unafinya hivi.
Akibasha.
Ii, inachoma, inachoma. Sorry guys for darasha, but haina shida. Hiyo mwangaza kidogo.
Baba alikuwa amesumbuka na simu. But finally tumepata simu.
But haina shida, cha maana tu ni mpendane na muishi kwa upendo. Hizo zingine zitakuja after. Guys, wacha nikwambie, kama umeoleka na uko na ndoa, penda mume wako. Kwa hii dunia hakuna mtu aliye na ubavu wako kama sio huyo mumeo uliye naye. Na wewe mwanaume, penda mkeo, kwa sababu kwa hii dunia hakuna ubavu wako kama huyo mkeo. Muheshimiane, muishi kwa upendo. Mimi huwa naambia mbebu wangu, Ukinikosea, usiseme, usijipige kifua kwa kusema wewe ni mwanaume, you should not ask for forgiveness. Na yeye anatii, ananiambia tu, hata tukipitana tu kidogo, instead of arguing, ananiambia, "Babe, ningejua nitakukosea, singekukosea. Sorry for that. Nisamee tu," na ninamsamea na hiyo inaisha. Mimi the same, ndio maisha isonge mbele kuliko kuargue, conflicts, mara fighting, mara violence. It is not good at all. So guys, hiyo tu ndio kitu naweza wahimiza. Mpendane, usikuwe mwepesi wa kuona mabaya ya mwenzio. Tamani sana kuona ule wema wake. Kuna mtu, mimi saa zingine tukipitana kwa sababu si eti huwa hatupitanangi. Huwa saa zingine tunapitana, lakini naambia Mungu, nipe unyenyekevu. Unakaa ni kama huoni makosa, guys. Na mnaombana msamaha, mnaishi kama watoto wadogo. By the way, wacha nikwambie, mtoto kama huyu huwa anakosa, nikimwambia mara ya kwanza asipotii, namwadhibu kwa kiboko. Nikimwadhibu kwa kiboko, je, ataacha kuniita mum? Hamna. Atazidi kunipenda na kuniona mum wa maana sana. Yeye amesahau kama nimemwadhibu. Hivyo hivyo basi tuishi kama watoto wadogo. Ndio tupate kunawiri. Na wacheni niwaambie kitu guys. Hakuna kitu kwa hii dunia huwa inafurahisha shetani kama kuona ndoa ikibomoka. Ni heri vitu zingine tu akaona, lakini kuona ndoa inabomoka iliyokuwa imesimama, furaha inakuwa ni kama ni ya kijiji inayochinjiwa ng'ombe. So what you should do, ukijua furaha ya shetani ni ndoa kubomoka, hakikisha yako imesimama, azidi kuudhika mpaka kuachana. Guys, kuna kitu huwa inanitia moyo na kwa hii dunia. Huwa nasema, so long as God loves you the way he loves me, Mungu ananionyesha upendo wake kwangu kupitia hawa watoto, kwa kukula, kwa kuishi vizuri, kwa mapito, na ananipa nguvu ya kuyashinda majaribu. I tell you for free. Nitakuja kufanya kitu mpaka shetani akae hivi aseme, "Huyu nimemwacha roho safi." Ukijua ndoa yako imesimama, and I'm talking to you, marriage couples. Stiri, upende mumeo, upende mkeo, mpendane, muombane msamaha na msaidiane. Guys, usiseme ati mimi ni mwanamke, siwezi chota maji mwanaume akiwa kwa nyumba, siwezi pika mwanaume akiwa kwa nyumba. Saa zingine hata mwambie, "Mume wangu, naomba upumzike, nifanye haya, Mungu amenijalia na nguvu." Pia mumeo wakati mwingine anapika ugali, ukipika mboga, anapika wali, ukipika pojo, vitu za aina hiyo. Na hiyo ndio inaitwa ndoa na kusaidiana na kupendana. Na ukiona mwenzako huwa anafurahia ukienda mahali. Babe, malizia.
Okay guys, thank you for that good advice, babe. Mwenye atashika tu itamsaidia.
Si wamalizie hiyo ya ukiona mwenzako anafurahia ukienda mahali, anafurahia kukaa peke yake.
Eh, ukiona anafurahia sana sana ukipenda kutoka nje ama kukaa mbali, huwa hafurahii sana mkiwa pamoja. So,
Ni kweli. Kwa hivyo mpendane.
Yeah.
Hiyo ndio an advice I can give you as a married couples. Wenye tu atapitia hii clip ataona tu hiyo. Na nadhania tu itakuwa zuri na itawasaidia. Pia nyinyi mkiwa na kitu kazuri, mna comment hapo mnaniambia, "Mami, improve hii na hii." I'm a young mother by the way. Mnanifunza, sina mengi. Pia mimi nahitaji kufunzwa na nyinyi. Baby. Come baby. Kanjanja.
Mom.
Kajaja.
Mimi nimefuta.
Come baby kajaja. Kanjaja.
Mom. Na mimi.
Shika nimalizie video.
Na mimi. Na mimi.
Eh, na wewe.
So guys, tumemaliza kupanga manguo zetu. Umesikia? Tunataka sasa kurudisha bags in their positions. Vile mtaona tukifanya sasa.
Daddy, songeni.
Yeah. Come with us.
Nataka
Guys, msijali. Kwa sasa hii ndio level yenye tuko. Niliwaambia kuna mtu anatamani kuwa hapa tulipo. Na sisi tunatamani kuwa another level. Hivyo hivyo, sasa ndio maana nawaambia watu huwa hawatoshani. Kila mtu anaishi kulingana na uwezo wake, ambayo yote tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu akikujalia pesa Naomba tu zitumie kwa sababu kuna wakati hukukuwa nazo. Mungu akikujalia na furaha, furahia kwa sababu kuna wakati haukukuwa nayo. So ile kitu na advise msijali. Pia tukienda to the next level, tutawaonyesha tu vile pia Mungu anazidi kutupandisha from one place to another. So don't worry guys. Nashukuru tu, nashukuru, nashukuru sana. Sio kushukuru tu kwa sababu kazi yenu ina maana sana. Kuona tu, Kuona kazi yenu ina maana sana.
Nipe hii.
Hiyo kuona ni ya maana sana, ndio hiyo inatufikisha hapo tulipo.
Hii acha nikuwekee hivyo. Boxi zetu tulisema zikae hapo. So this is the
Guys, huto tu box tudogo ni twa socks na tuvitambaa twa watoto twa kujipanguza mapua.
Sasa hii stuff.
We are trying to arrange this house according to vile tuko na vile pia kako. Guys, niliwaambia hii nyumba ni ya mabati.
Mom, Nataka kushika.
Muda waja tu. Kushika nini? Kushika juu.
Hii ndio uliweka hapo. Hii si utavaa.
Mom, mimi nataka kushika juu.
Na hii si ndio atavaa.
Wewe ni mfupi.
Sasa Mom, mimi nasikia kuanguka.
Guys, hapa kuna mdoli anacheza cheza hapo chini. Mwenzie ako pale na mpira. Tushukuru Mungu kwa kutubariki na watoto.
So nimemaliza guys. I can say thank you for everything. Thank you for being with us in this video. Thank you for watching. Thank you. So sisi tunamaliza video.
Mom,
Tunamaliza video. Bwana huyu.
Utanisema.
Nitakusema huyu anachapia huyu mpira hivi. Uchokozi.
Haka katoto kanajifunza tabia ya sungura yenye aliona kwa katuni.
So, bye bye.
Mom,
We shall meet in the next video. Bye.
Bye guys, we thank you a lot.
Bye.